Naam, ni kilele cha maadhimisho ya miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo Chama cha Mapinduzi upande wa Korogwe Vijijini wamefanya kilele hicho katika kata ya Mashewa, kijiji cha Kwetonge. Mgeni rasmi akiwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Korogwe Vijijini, ndugu Ally Waziri. Awali akizungumza wakati wa kukagua miradi ya maendeleo katika kijiji hicho cha Kwetonge, mwenyekiti wa chama hicho cha Mapinduzi upande wa Korogwe Vijijini ndugu Ally Waziri amewapongeza viongozi wa CCM wa ngazi mbalimbali katika kata hiyo ya Mashewa kwa kusimamia vyema miradi ikiwa ni pamoja na kuanzisha shamba la mkonge, kwani azma ya Chama cha Mapinduzi ni kufanya siasa ya uchumi na maendeleo.
Wameamua kuwapa watu shamba hili walime ili wapande mahindi, wapate chakula, lakini wakishaondoa chakula mkonge unabaki kuwa mali ya Chama cha Mapinduzi CCM oye! Hayo ni mawazo na maono mazuri makubwa na tunayapongeza kama Chama cha Mapinduzi, napongeza na napongeza zaidi. Na haya ni maelekezo ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwenye swala zima la uchumi ndani ya chama. Juzi nimeenda mkutano mkuu, ametupa na kitabu kabisa kinachoonyesha namna gani Chama cha Mapinduzi kinatakiwa kuwa haswa kwenye swala zima la uchumi. Kwa hiyo sisi viongozi wote tuhakikishe tunasimamia na kubuni vyanzo vya mapato, na ikiwa mojawapo ni hili. Kwa Korogwe Vijijini, ardhi yetu kubwa inatawaliwa na kilimo cha mkonge. Kwa hiyo kwa ufupi hapa shambani niseme nimefurahishwa sana. Nilikuwa nasema tu, lakini mmenitoa aibu kwa sababu mmetekeleza yale maelekezo yangu.
Kwa upande mwingine, ndugu Ally Waziri akizungumza wakati wa kuhitimisha maadhimisho hayo amewataka wananchi na wanachama wa CCM Korogwe Vijijini na taifa kiujumla kupendana, kuheshimiana na kuishi kwa amani ili kuleta usawa kwa kila mwana Korogwe Vijijini pamoja na taifa kiujumla.
Mmoja atimize wajibu wake, lakini tusioneane, tusinyanyasane, tusidhulumiane, tusigombane, tusiibiane, tuheshimiane, tupendane. Kila mmoja kwa nafasi yake atimize wajibu wake. Tukifanya hivyo tutakuwa na Korogwe Vijijini yenye neema, yenye mafanikio na yenye furaha tele. Nani anapenda ugomvi hapa? Hakuna. Sasa kama hatupendi ugomvi, basi lazima tukubali kuheshimiana, lazima tukubali kupendana. Tusifike mahala tukaanza kugombana gombana, haileti tija kwenye wilaya yetu.
Sanjari na hayo, diwani wa kata hiyo ya Mashewa Mheshimiwa Sefu Ahmed Hilali amemwomba mwenyekiti wa CCM Korogwe Vijijini ndugu Ally Waziri kuhakikisha anasimamia zahanati hiyo ya Kwetonge ifungulie haraka ili wananchi wa kijiji hicho waweze kupata huduma.
Lakini zahanati ya Kwetonge milioni 50 imetosha, na umesomewa pale kwamba imebaki milioni 1,200,000 kwenye akaunti. Naomba tujipongeze sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tukuombe kama ulivyoombwa pale kwamba sasa kwenye kikao cha kamati ya elimu na afya cha tarehe 14 Januari, mganga mkuu wa wilaya amethibitishia kikao cha madiwani kwamba amepeleka zahanati 6 kuziombea usajili ziweze kupata watumishi wa afya, ziweze kupata dawa na vifaa tiba. Kwa hiyo katika hizo zahanati 6 amehakikishia kikao cha madiwani kwamba zahanati ya Kwetonge ni miongoni mwao. Naomba tupige makofi. Ni ombi letu mwenyekiti, ukasukume mchakato huo, kwa sababu wewe ndio baba, wewe ndio mwenye serikali. Ukisema wewe, mchakato utaenda kwa haraka.
Aidha, baadhi ya wananchi waliohudhuria katika sherehe hizo wamekishukuru Chama cha Mapinduzi CCM chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwawezesha kuwaletea zahanati, kwani itawapunguzia zile adha za kufata huduma za afya kwa umbali mrefu.
Mimi nikishukuru Chama changu cha Mapinduzi kutokana na jitihada kubwa zinazozifanya kutuletea maendeleo sisi wananchi wa Korogwe Vijijini, hususan ni kwa miaka mingi sisi tulikuwa hatuna zahanati, lakini zahanati tunavyoiona imebakisha kama 5% tu kumalizika. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunakosa huduma ya afya ambao wananchi walikuwa wanaifuata umbali wa kilomita 5 kutoka hapa Kwetonge. Kutokana na hali hiyo, serikali ndio ikatuona ya Chama cha Mapinduzi ikaona sasa iwapunguzie wananchi umbali wa huduma tuweze kupata huduma hapa kwetu. Kutokana na hali hiyo, mimi nipende tu kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan jinsi anavyopiga mwingi na kuweza kutuletea maendeleo kwa kipindi kifupi ambacho ameshika uongozi.
Kwa jina ninaitwa Sofia Salim Karata, natokea kijiji cha Kulasi Majengo.
Mimi kwa kweli nashukuru sana, naipongeza serikali ya Mama Samia Suluhu. Kwanza nampongeza na mwenyekiti wa wilaya kutuletea hii sherehe huku kata ya Mashewa. Tunafurahi sana na tunashukuru kwa mradi uliotoka, na sisi Kulasi pia tunaweza tukasema tunafurahi kwa kuchimbiwa kisima. Tunashukuru sana, japo hakijaisha, lakini maji hayo tumejaribu kuyatumia, ila bado miundombinu haijafanyika.
Mungu kwa sababu nimezaliwa kwenye chama cha CCM na mpaka sasa hivi niko hapa, na nashukuru katika kukua kwangu nimekuwa mwenyekiti wa UWT wanawake. Kwa hiyo hapa alipo tunampongeza mwenyekiti kuwa aendelee juhudi zake ili tupate maendeleo, tupate mkopo kwa wanawake, tupate maendeleo yetu sisi.
Tunakishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuchagua kata ya Mashewa kuja kuadhimisha miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi na kujifunza siasa ya uchumi katika matawi ya CCM kata ya Mashewa.
Kwa majina naitwa Shabani Yahaya Mbwana Kagambe, ni kijana wa Mashewa, team captain. Ila kwa kuhamasisha kuhusu ilani ya Chama cha Mapinduzi kuja katika eneo letu la Mashewa, kata ya Mashewa, kijiji cha Kwetonge, tumenufaika kwa kiasi kikubwa kwa sababu yamezungumzwa mambo mengi sana. Endapo wanajamii wenye kijiji chao wametoa kero mbalimbali kuhusu Mashewa, kuhusu kijiji cha Kwetonge, hususan swala la maji, kwa sababu swala la maji limekuwa changamoto kubwa sana kwenye kijiji chetu hichi cha Kwetonge. Kwa hiyo mkubwa wetu alofika hapa, kiongozi wetu, na imani yatatekelezwa kwa sababu amefika mwenyewe, hajatuma mtu yoyote. Yeye kama mkubwa amefika katika eneo letu hili na amepata kero zote ambazo zitakuwa zipatikane katika jamii. Kwa hiyo naamini swala la maji limekuwa kero kubwa sana kwa jamii. Kwa hiyo naamini limefika sehemu kubwa, na imani Mama Samia huko alipo atalipata na atalifanyia kazi.
Shauri ya Korogwe Vijijini mkoani Tanga. Mimi Elisante Fungameza wa Amashi TV.